Bwana Pimbi, tumeona Dodoma paliwaka kweli, kila msanii ameweza kuonesha ufundi wake pale mbele ya mama, mbele ya viongozi mbalimbali. Tukaona kila mmoja performance yake kwa kile ambacho wamekifanya, na tumeona watu ambao wamefanya vizuri wamepewa pongezi pia, ambao pia wamefanya kawaida. Watu kama wanavyojua binadamu bwana, hatuishiwi na comments. Kuna watu wakawa wanasema Harmonize alijeka mwisho mwisho ili apate tension inaonekana ndio msanii mkubwa, lakini mwisho wa siku muda haujaruhusu akawa ameshushwa kabla ya muda wake. Kuna watu wakawa wanalijadili ili kwamba Harmonize ameshushwa kabla ya kumaliza show na nini na nini na nini. Kwanza hili unalizungumziaje? Alafu baadaye utupe tathmini ya show za hizi A-list zetu kuanzia Diamond, Alikiba mwenyewe, Konde Boy, Rayvanny, Marioo na wengine.
I think kwa mtu yeyote atakayesema kwamba labda Konde Boy sijui alitaka kujipandisha labda mwisho sijui nini, mwisho siku ameshushwa, nadhani huyo mtu atakuwa hajui ratiba ya shughuli nyingi. Mara nyingi hizi shughuli huwa zinaenda, watu wanajikuta wako out of time. Wakijikuta out of time, wanaanza kubalance ule muda, si umeelewa? Sababu unaweza ukajikuta muda umeenda, wamejikuta muda sasa wa kufanya mambo mengine umekaribia, kwa hiyo automatically muda wa Harmonize lazima uwe mdogo, wamshushe kwa ajili ya ratiba zingine za chama ziendelee. So I don't think kwamba yeye alitaka labda kujiweka mwisho labda ili aonekane mkubwa. Hapana, kwani unafikiri Harmonize hajui kwamba Diamond ndo mkubwa? Anajua, wanamuziki wote wanajua kwamba tunapoenda kwenye show zozote zile Diamond lazima awe A-list kuliko sisi. Wanajua wanamuziki wote, sio kwamba hawajui. Hata wakijaribu kujikweza kweza wanajikweza, lakini wakiwa wanajua ukweli ni upi. So Harmonize anafahamu kwamba akienda kwenye show alipo Diamond yeye hawezi kuperform mwisho, kwa sababu Diamond ndo A-list. Sawa. Na ukiniambia nifanye overall kwa wanamuziki waliofanya vizuri, kiukweli niwe muwazi, Rayvanny amefanya vizuri sana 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 kuliko wanamuziki wote katika show za mkutano mkuu wa CCM Dodoma. Rayvanny amefanya vizuri mno, na moja ya vitu ambavyo vinamchagiza Rayvanny kufanya vizuri ni pamoja na wimbo alioufanya ule wa chama kwetu, ameutengeneza kisasa zaidi, ingawa amemodify kama remix, lakini mashairi yamekuwa ni tofauti na ameandika mashairi ambayo yanahusu chama, yanamhusu mama rais wetu mpendwa. Kiukweli Rayvanny amefanya kitu cha pekee sana kuliko wanamuziki wote. Mara ya kwanza wakati Rayvanny ameufanya huu wimbo na wakati nausikiliza kwa mara ya kwanza, nimesikiliza sasa, kwa nini Rayvanny kaamua kufanya kama kurudia kama huu wimbo? Ina maana Rayvanny amekosa idea. Baadaye baada ya kuja kusikiliza huu wimbo, mimi niwe muwazi, na kama kuna mtu yote amesikiliza nyimbo zote za CCM zote mwaka huu 2024 jumlisha mpaka 2025 na amini mwaka huu 2025 jumlisha mpaka mwaka ulioisha wa 2024, hakuna mtu ambaye ametengeneza wimbo mkali kuanzia message, melody, mashairi na kila kitu kama Konde Boy. Amini kama Rayvanny.
Wimbo wa chama.
Wimbo wa chama Rayvanny amefanya vizuri sana, kwa sababu ukisikiza nyimbo nyingi watu wanamsifia mama tu, sio kitu kibaya, lazima umsifie rais, lakini Rayvanny amesifia chama, amesifia rais, amesifia maendeleo, ameweka maendeleo ambayo rais ameyafanya. Hivyo ndio vitu muhimu watu wanataka kusikiliza, sio kusikiliza tu ukimsifia rais. Hapana, rais ana vitu vingi sana amevifanya vya kimaendeleo, amefanya mambo mengi sana kwa ajili ya nchi. Watu na raia wa Tanzania na watu ambao wako nje ya nchi wanatamani kusikia ama kufahamu yale yote ambayo rais ameyafanya katika nyakati zake, si ndio? Sasa hicho kitu amekwenda kukifanya Rayvanny. Kwa hiyo mimi niseme tu tumpongeze sana Rayvanny kwa hiki kitu amekifanya. Amewaonyesha wanamuziki wenzake kwamba unapotaka kufanya wimbo usifanye wimbo imradi umefanya wimbo. Umiza kichwa chako, tengeneza wimbo ambao utabeba message kubwa. Huu wimbo wa Rayvanny ni sawa sana zile nyimbo za Captain John Komba.
Hazitaisha utamu.
Ah, yani itaishi.
Ah, wembe ni ule ule, ushindi CCM, CCM. Ah, tangu sisi wadogo.
Kuna watu wakawa wanasema hizo Diamond amezirudia rudia mle, mashairi sio yake.
Yes. Sasa ukisikiliza zile nyimbo za Captain John Komba zinaishi miaka mingi. Why? Ni kwa sababu ukisikiliza wembe ni ule ule, CCM, CCM, ah, Chama cha Mapinduzi, CCM number one. Ameimba nini? CCM. Kwa nyimbo za namna hii kama za Rayvanny ni nyimbo ambazo zitadumu na kuishi miaka mingi. Sisemi kwamba rais hastahili kusifiwa, anastahili kusifiwa, lakini ukiwa unamsifu rais lazima usifu chama,
Okay.
sababu rais amepatikana kupitia chama cha CCM. Kwa lazima usifu chama, lazima usifu na kuelezea maendeleo yaliyofanywa na rais kupitia chama chake cha CCM. Si unanielewa? Kwa hiyo mimi neno langu niwaambie tu ndugu zangu wanamuziki wajifunze kupitia kwa Rayvanny. Rayvanny amefunika sana kwa zile show.
Amefunika ile show.
Hakuna aliyesogelea hata nusu ya performance ya Rayvanny.
Watu walikuwa wanasema Diamond ndo amefunika.
Hapana, kwa kipi? Yale manguo aliyovaa au nini? Kama tunaangalia manguo yale aliyovaa sawa. Hey, au kama tunaangalia tu zile vibe za kuwalipa watu, kuwapa hela wa kushangilie sawa, lakini kama tunaangalia performance, tunaangalia wimbo wenyewe umebeba nini na umeelezea nini, Rayvanny was the best.
Yaani wanachama wale wamelipwa.
Ah, sasa si vibe ndugu yangu, si vibe.
Pana na Baba Levo pale vibe kubwa nini mpaka
Vibe ni kitu ambacho kinaweza kikaja hata kama umeimba kawaida, lakini watu wakawa na vibe na wewe. Hujai kuona msanii hajaimba vizuri lakini vibe tu limekuwepo. Ndio kilichokuwepo kwa Diamond Platnumz.
Kama alikuwa ana utofauti na
Yaani kilicho amekutana na bahati la vibe, lakini sio mwanamuziki aliyeperform vizuri. Yes, unajua unaweza ukapata vibe kubwa la watu kutokana na ukubwa wako, lakini sio kwamba ukaja ukaperform vizuri. So kwangu mimi aliyeperform vizuri ni Rayvanny. To be honest, lazima niwe mwazi.
alifanya top performance.
Top performance na wimbo ulikuwa ni babu kubwa. Kwangu mimi credit zote kwa Rayvanny.
Kuna watu wanasema kwamba kuna namna ambavyo Diamond anajiweka tofauti na wasanii wengine wote. Hata yeye alivyoenda Dodoma alienda kitofauti na wasanii wengine, na hata alivyorudi pia ametumia private jet. Ni kwamba ni wa thamani kwa wasanii wa ndani kiasi hicho, ama ni mtu tu ambaye anapenda kujiweka tofauti katika kila vitu ambavyo anafanya?
Ah, unapokuwa msanii lazima utengeneze brand yako, lazima utengeneze value, thamani yako. Thamani yako inakuja pia kutokana na namna unavyovaa, usafiri unaotumia na vitu kadha wa kadha, si unaelewa? So Diamond ni msanii mkubwa, lazima tuzungumze ule ukweli. So kuja kama anavyokuja Harmonize, kama anavyokuja watu wengine sio sawa, kwa sababu tunahesabu yeye ndio mwanamuziki mwenye mafanikio makubwa nchini, na huo ndio ukweli. Sasa hawezi kuja kama anavyokuja hawa wanamuziki wengine ambao yeye amewazidi kiuchumi. Lazima aje tu watu wajue kwamba Diamond sasa kaja. Huo ni uhalisia ambao huwezi kujipinga.
Sawa, tuame kwenye mambo hayo sasa ya chama kidogo. Tuzungumzie sasa yale ambayo yanajiri huko mitandaoni.